Vichwa vya habari tena baada ya watu 49 kuaga dunia chini ya mwezi mmoja. Uchunguzi unaonyesha kwamba watu hao walikufa chini ya siku 15 za mwezi Novemba mwaka uliopita, swali ambalo limeibua hisia mseto hususan kutoka kwa serikali ya kaunti ya Siaya. Kulingana na msimamizi wa hospitali hiyo Daktari Alex Liech, watu hao waliokufa walipata rufaa kutoka hospitali zingine. Taarifa hiyo imeandaliwa na Lamek Aungo.
Ya Siaya inamulikwa na usimamizi wa kaunti Siaya baada ya watu 49 kuripotiwa kufa chini ya mwezi mmoja. Inaripotiwa kwamba watu hao walikufa kati ya siku 15 za kwanza za mwezi Novemba. Wanaharakati kutoka kaunti hiyo walishinikiza wawakilishi wadi kufuatilia swala hilo, ambapo wawakilishi wadi hao walishangazwa wakati walipogundua hali hiyo. Alipofika mbele ya kamati hiyo ya wawakilishi wadi, msimamizi wa matibabu katika hospitali hiyo Alex Liech alikuwa na ugumu wa kueleza ni vipi watu kiasi hicho wangekufa chini ya muda huo. Liech alisema kwamba maafa hayo yalitokana na idadi kubwa ya rufaa wanazopata kutoka hospitali nyingi ndani ya kaunti hiyo. Hata hivyo, Liech alijipata matatani baada ya kuulizwa kwa nini hawakumpa mtoto wa miaka 10 rufaa kwa sababu ya bili ya shilingi 3,000. Kulingana na wanaharakati, Liech amekuwa akiwafungia wagonjwa wasiolipa bili hata ya shilingi 2,000 na kushindwa kuwajibika katika usimamizi wa hospitali hiyo. Hadi sasa wanaharakati pamoja na wawakilishi wadi wanaendelea kushinikiza serikali ya kaunti ya Siaya kuchukua hatua dhidi ya Liech kwa kile wanasema kwamba ni ukosefu wa uwajibikaji katika kutekeleza majukumu, kiburi na kutokuwa na utu. Lamek Aungo, LookUpTV, Nairobi.